Tume ya kuajiri walimu nchini TSC imesema migogoro inanukia kati yao na Wizara ya Elimu, wakidai kupokonywa mamlaka na wizara hiyo kupitia baadhi ya mapendekezo ya jopo la kutathmini ya kutahini kunradhi. Katika ripoti, Wizara ya Elimu inapania kupata mamlaka kuhusu mambo muhimu kama vile uhamisho na kuwapandisha walimu vyeo. Haya ni mapendekezo ambayo yamekuwa ndio dhima pekee ya tume ya kuajiri walimu nchini. Fatma Bugu anaarifu.
Majukumu ya tume ya kuajiri walimu TSC huenda yakalemazwa zaidi kupitia mapendekezo yaliyotolewa na jopo kazi la elimu yaliyoashiria kupunguzwa kwa mamlaka yao. Tume hiyo imesema mapendekezo hayo tayari yameanzisha vita kati yao na Wizara ya Elimu.
Na malalamishi makubwa kwamba wanaona wizara ikijaribu kuchukua mamlaka yao kwa kinyume na katiba ambayo ilianzisha tume ya TSC, imewapa mamlaka fulani ambayo hayo mamlaka hayawezi kugawanywa kati yao na mtu mwingine.
They are purporting to amend the Constitution of Kenya through a Presidential Working Party report, which is illegal, unconstitutional, null and void from the beginning.
Baadhi ya mapendekezo ni pamoja na uhamisho wa walimu, kupandishwa vyeo kwa walimu, adhabu kwa walimu, kutoa mafunzo upya kwa walimu, utunzaji wa kumbukumbu za walimu na ununuzi. Iwapo haya yatapita, basi tume ya utumishi wa walimu sasa itabidi kuomba ruhusa kwa maandishi kutoka wizara ili kutembelea shule. Wizara ya Elimu itasimamia na kudhibiti TSC moja kwa moja. Tume haitakuwa na udhibiti wa watumishi wake kuhusu usimamizi wao na maendeleo ya kitaalam. Tume itapoteza maadili na uhuru wake kikatiba.
Definitely there is a rift between the Ministry of Education and the TSC. TSC is a constitutional commission, and it thinks there are certain rights within the law as a constitutional commission which are being taken away by the Ministry of Education through the back door.
The independence of TSC must be guarded, and as a Committee on Educational Research, we want to assure the country that we will guard the independence of this commission with all it takes, because their powers cannot be taken away.
TSC imetaja kutohusishwa vilivyo katika kuhalalisha ripoti hiyo, lakini kamati ya elimu imeapa kulinda nguvu ya kitaasisi iliyowekezwa kwa tume ya kuajiri walimu ambayo sasa hatima yake iko katika salama ya Wizara ya Elimu iwapo mapendekezo hayo yatapitishwa.
We will definitely reverse anything that is an illegality because we are a country guided by the rule of law.
There are critical matters in that report that must be discussed and tabled at the floor of the House. If they are not discussed at the floor of the House, then at the end of it all, those matters will be quashed by a competent court of law.
Fatma Bugu, NTV, Mombasa.